Ebana, mambo vipi mwana michezo? Hizi zinaweza kuwa ni habari nzuri au ni habari mbaya kwa baadhi ya watu, kwa sababu dabi ya Kariakoo, usiyemtaka kapewa, usiyempenda kapewa, unayemtaka kapewa na unayempenda kapewa. Ni watangazaji katika runinga ya Azam TV watakaotangaza mchezo wa Yanga dhidi ya Simba Sports Club tarehe 20 kutoka Benjamin Mkapa, ambao watapewa vipasa sauti. Watakaokuwa kiunguruma ni Baraka Addison Mpenja, mwamba wa Umalila, sauti ya radi, lakini pia atakuwa akisaidizana na Gharibu Mzinga, Kilwa Finest. Hao ndio watangazaji rasmi watakaotangaza dabi ya Kariakoo ya Yanga dhidi ya Simba Sports Club. Ebana, mimi nahisi kama kiu ya mashabiki wengi imejibiwa. Haijawahi kutokea hawa watangazaji wote nguli wa soka la Tanzania wakatangaza kwa pamoja, na sasa Azam TV wameona ni wakati wa kubalansi. Mashabiki wa Simba wanamvutia Baraka Mpenja, mashabiki wa Young Africans wanamvuta Gharibu Mzinga. Sasa tufanye hivi, itakuwa kama ifuatavyo. Wakati Young Africans wakiwa na mpira atatangaza Gharibu Mzinga, na wakati Simba wakiwa na mpira atatangaza Baraka Addison Mpenja, ili kila mtu aenjoy kwa upande wake. Je, wewe kama mpenzi na msikilizaji wa Azam TV ungependa kumsikia nani kwenye maiki? Ni Baraka Mpenja au Gharibu Mzinga? Wote watakuwepo. Sasa swali lililobaki, nani atakuwa anatangaza na nani atakuwa anakuja kama second microphone